Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa katika mfululizo wa darsa za mwezi wa Ramadhan na kuzungumza mwezi wa Ramadhan na kuzungumza mambo mazuri ya kheri ambayo yanatakiwa yafanyike ndani ya mwezi wa Ramadhan, na hususan katika moja ya ibada kubwa, ibada ya dua, kwa sababu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dua, ni ibada. Yani kufanya kukaa ukamuomba Mwenyezi Mungu ni moja ya ibada, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndani ya Qur'an kwamba dua ni ibada. Kwa hiyo katika ibada kubwa na muhimu ndani ya mwezi wa Ramadhan ni dua, ni maombi, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuko katika kuzungumza masharti muhimu ambayo yanapelekea maombi yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakubali, ayapokee. Katika kila jambo lina sharti zake, lakini vile vile kumwomba Mungu kuna masharti. Kwanza tulisema kwamba mtu anapoomba aombe kwa moyo wake uko vizuri, si kwa ulimi tu, amwelekee Mwenyezi Mungu. Lakini nukta ya tatu katika masharti ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyoelekeza al-Imamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi, ni kumwomba Mwenyezi Mungu unapotaka kumwomba kwamba uanze na jambo zuri, athanau ala Allah, umwanze na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thanaun ala Allah ni moja ya jambo muhimu sana tunapoelekeza maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tabaan ni jambo la kawaida, sisi wanadamu tunajua kwamba siku zote mtu unapomsifia, sisi wenyewe kwa wenyewe tu tunaposifiana, basi inakuwa rahisi kutekelezeana mambo yetu. Fama baluka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaja kumtukuza, ya ajwad al-ajwadin, ya akram al-akramin, ya fattah, ya razak, ya lam yalid wa lam yulad, kumsifu, kumtukuza, kumpwekesha. Kwa hiyo tunatanguliza utangulizi huu muhimu sana katika kukubaliwa maombi yetu. Unanyanyua mikono yako, unaomba dua, unaajika ya maujuda fi kulli makani, unamwomba Mwenyezi Mungu, unaajika ya maujuda fi kulli makani la'allaka tasma'u nidai fakad azuma jurmi wa qalla hayai maulaya ya maulaya aya alahwali atadhakkaru wa ayaha ansa walau lam yakun illa almautu. Yani maombi mazuri matamu kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema ana astahi, na una haya pale mja wangu anaponyanyua mikono kuniomba alafu nisimuitikie. Kwa hiyo tunaanza na nukta muhimu wakati unataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanguliza athana almadhi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ajwada man a'ta, naona maneno mazuri, ewe mtoaji, ewe mwingi wa kutoa. Wa ya khaira man suil, ewe mbora pale unapoombwa. Ya arhama man istarhama, ewe mwenye huruma. Ya ahadun ya samad, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya man lam yattakhidh sahibatan wala walada. Haya ni sifa nzuri unazitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaandaa mazingira ya kupeleka shida yako, unaandaa mazingira ya kumpelekea Mungu matatizo yako, unaandaa mazingira kwamba lile ambalo Mwenyezi Mungu utamweleza lisirudi. Kama vile tunavyoombana sisi wanadamu, mtu unaandika barua, unataka kwenda kumwomba kitu mtu, kwanza unamwandikia barua, pengine unamtumia mtu, unamtumia ujumbe wa message, halafu unasema bana, kesho nakuja mwenyewe kwa lile jambo letu. Yani unaandaa mazingira Kwamba huyu mtu ukija ukimweleza ili jambo hawezi kukataa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika moja ya sharti muhimu tunapomwelekea tutangulize athanau ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumsifu, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili maombi yetu yaweze kupita kwa wepesi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.